Kwenye imani yako ni lazima uwe na msimamo, vovote itakavyokuwa, mazingira yote magumu utakaokuwa, hali yoyote utakaokuwa nayo, ni lazima uwe na msimamo katika imani yako. Ndio huyu mke wake Firauni amezungukwa na wanajeshi, amezungukwa na ufalme, amezungukwa na mume wake ambaye ajidai kuwa ni mola wa juu zaidi, lakini akasimama kwenye istiqama, kwenye imani yake kisawasawa, akana la, mambo ya Firauni siyataki, mimi nataka mambo ya Nabii Musa alayhi salam. Ndio tukaambiwa mfano mzuri ni kuwa ni kama mfano wa samaki. Samaki yuko baharini, bahari maji ya chumvi, lakini yule samaki pindi unapomtoa kwenye ile bahari huwa hana chumvi. Bahari ukiinywa yale maji ni chumvi tupu, lakini yule samaki ukimtoa kwenye bahari hana chumvi. Na lau kama angeathirika na ile chumvi ya bahari, basi ingekuwa samaki hatuwezi kula, kwa sababu chumvi ingekuwa nyingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia samaki ukimtoa kwenye mazingira ya chumvi nyingi baharini, lakini ukimtoa hana chumvi, na pindi ukimpika mpaka chumvi utie, ndio ataweza kulika, ndio leo utamu utapata. Kwa hivyo fundisho la kwanza ni hili, kuwa mazingira yote magumu utakayopata kwenye ulimwengu, basi mkumbuke mke wake Firaun na Sayyidatuna Asia, namna alivyokuwa na msimamo katika imani yake.